Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alqail fi hadithihi sharif, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Mtazamaji wa Africa TV2, kwa mara nyingine tena upo nami ndugu yako Sheikh Ali Asa Ali Mbarak katika kipindi chetu Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho kinalenga kufanya vizuri ama kusahihisha au kukumbushana namna nzuri ya usomaji wa Qur'ani tukufu. Tuwe pamoja ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kipindi hichi kitukufu, kipindi ambacho tunajuzana namna sahihi ya kuisoma Qur'ani tukufu. Katika juma lililopita tulizungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini tuliichambua Bismillahir Rahmanir Rahim katika upande mmoja, upande wa kuanza kusoma Qur'ani tukufu mwanzo wa sura. Lakini nikufahamishe ndugu yangu mtazamaji kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ina masala matatu. Somo la kwanza ni hili ambalo tulilisoma katika wiki iliyopita, na somo la pili biidhnillah tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki yake tulisome leo, hali kadhalika somo la tatu. Somo la pili ni usomwaji wa Bismillahir Rahmanir Rahim itakapokuwa msomaji anasoma katikati ya sura. Na somo la tatu ni kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim iliyopo kati ya sura mbili, kwa maana ya kwamba umemaliza sura ya kwanza, sasa unataka kusoma sura nyingine mwanzo, hapa katikati kuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Masala haya au somo hili kuna njia ngapi za kuweza kutumia? Kwa siku yetu ya leo, haya ndiyo mambo ambayo tutaweza kuyafafanua. Tukianza na somo letu la pili, Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo msomaji anaisoma katikati ya sura, sio mwanzo wa sura. Mwanzo wa sura tulifafanua katika juma lililopita kwamba kuna njia nne. Ama leo tunafafanua Bismillahir Rahmanir Rahim katikati ya sura. Nini tunakusudia au wanakusudia nini wataalamu wa ilmu tajwid wanaposema katikati ya sura? Katika ufahamu wa kawaida, ukiambiwa katikati ya kitu, maana yake unakigawa kitu sehemu mbili. Kama ni mkono kutoka hapa mpaka hapa, basi bila shaka katikati itakuwa ni hapa. Lakini katika somo letu la leo hatwendi na kanuni hiyo. Wataalamu wa ilmu tajwid wanapozungumza wakasema katikati ya sura, wanakusudia kwa maana ya kwamba sio pale mwanzo. Wapo waliosema ya kwamba kuanzia aya ya pili mpaka mwisho, hapo panahesabiwa kwamba ni katikati ya sura. Lakini wapo waliokwenda mbali zaidi wakasema hata baadhi ya matamko tu, aya ile ile ya mwanzo ukatoa baadhi ya matamko tu, basi tayari wewe unahesabiwa kwa mujibu wa kanuni za ilmu tajwid kwamba tayari umeanza kusoma katikati ya sura. Ilivyo vizuri tufahamishane ya kwamba ni vizuri tukasema kwamba na tukafahamu ya kwamba tukisema katikati ya sura tunakusudia aya isiyokuwa ya mwanzo. Kwa mfano, msomaji anataka kusoma Suratun Nabai, basi tukiitoa ile aya ya kwanza amma yatasaalun, tukitoa ile ya nyingine zilizobaki tunahesabu kwamba msomaji akitaka kusoma huyu anahesabiwa ameanza kusoma katikati ya sura. Baada ya kulifahamu hili somo hili la Bismillahir Rahmanir Rahim katikati ya sura, je, lina hukumu gani? Hili somo hili wataalamu wamesema ya kwamba msomaji ana khiari, ana chaguzi, kwa maana ya kwamba akitaka kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim atasoma, asipotaka kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim atakuwa hana tatizo na wala hajakosea. Kwa mfano, nimeamua kwamba sasa nataka nikae kitako nianze kusoma Quran. Basi kama ilivyo kawaida nitatakiwa nianze na isti'adha. Kwa hiyo nitaanza Kwa kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini aya ninayotaka kuanza kuisoma si mwanzo wa sura, basi hapa kwa kuwa nishasoma isti'adha, palipobaki mimi nakhiarishwa kusoma bismillahi rrahmani rrahim. Na khiari yangu, nikitaka nitasoma bismillahi, kama sitaki sitasoma bismillahi rrahmani rrahim. Kwa mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah. Hii ni aya iliyopo katikati ya Suratul Jumu'ah. Kwa kuwa nilipotaka kuanza nimeanza na hapa, basi mimi nitasoma isti'adha. Baada ya kusoma isti'adha nina khiari, nikitaka kusoma bismillahi rrahmani rrahim nitasoma, ikiwa sitaki kusoma basi pia naruhusiwa kufanya hivyo. Kwa maana hiyo na chaguzi aina mbili, nitasoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah. Hii nimechagua kuto kusoma bismillahi rrahmani rrahim. Njia ya pili, na khiari pia kusoma bismillahi rrahmani rrahim. Kwa hiyo nitasoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah. Hapa nimetumia njia zote mbili, kwa hiyo msomaji anakhiarishwa. Hivi ndivyo walivyosema wataalamu kwamba wa fil ajzai khuyira man tala, na atakapoanza kusoma msomaji katikati ya sura basi ana khiari, kwa maana akitaka kusoma bismillahi atasoma, asipotaka kusoma bismillahi rahmani rahim hatasoma, na hana kosa lolote katika upande wa kitaaluma na upande wa kisheria. Ila kiushauri ni vyema sana tukasoma bismillahi rahmani rahim kwa sababu ya utukufu uliopo kwenye kulianza jambo la kheri ukalianza na bismillahi rahmani rahim. Hili ni somo la pili. Somo la tatu ni basmala au bismillahi rahmani rahim ambayo ipo kati ya sura mbili. Ukifungua mushafu wako kwa mfano ukaangalia idha jaa nasrullahi wal fathu, halafu baadaye unaingia tena tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hapa katikati mwanzo mwisho wa suratu Nasri na mwanzo wa surati Al-Masad utakuta mwanzo kuna bismillahi rahmani rahim. Mwanzo wa kila sura tulisema katika mushafu, ukitoa suratu Tauba kuna bismillahi rahmani rahim. Nimesoma mimi suratu Nasri nikafika mpaka mwisho. Sasa ninataka kusoma suratul Masadi, hapa katikati kuna bismillahi rahmani rahim. Je, sheria ama kanuni za usomaji zikoje? Hapa msomaji wangu utakuwa na njia nne. Njia nne hizi, njia tatu zinafaa, ni sahihi kutumia, ama njia moja hii haifai, hatutakiwi tuitumie. Njia ambayo inafaa ya kwanza inaitwa waslul jamii, kuziunga zote. Unaunga aya ya mwisho ya sura unayomalizia kusoma, halafu unaunga na bismillahi rahmani rahimi, halafu unaunga tena na mwanzo wa ile sura ambayo unataka kuisoma. Hii maana hiyo utasoma aya ya mwisho, utasoma bismillahir rahmanir rahim, utasoma aya ya mwanzo katika sura unayotaka kuisoma. Hivi vyote vitu vitatu utavisoma kwa pumzi moja, hutapumzika. Kwa mfano, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Bismillahir rahmanir rahim wadduha. Pumzi imekuwa fupi, samahani, narudia. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Bismillahir rahmanir rahim wadduha. Nimesoma mwisho wa sura, aya ya mwisho, nikaiunganisha na bismillahir rahmanir rahim, halafu nikaiunganisha mwanzo wa sura ninayotaka kusoma bila kupumzika. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni ile ambayo tumeizoea sote ya qat'ul jami', kukata zote, kwa maana ya kwamba unasoma mwisho wa aya unapumzika, unasoma bismillahi unapumzika, unasoma mwanzo wa aya unapumzika. Kwa mfano, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hapa ni njia ya pili ambayo nimekata zote, qat'ul jami'. Nimesoma aya ya mwisho peke yake, nikasoma bismillahi peke yake, nikasoma aya ya mwanzo katika Suratul Masadi peke yake. Hii ni njia ya pili katika njia ambazo tunaruhusiwa kusoma. Ama njia ya tatu, tutaunganisha, tutakata afwan mwisho wa sura, halafu tutasimama, halafu tutaunganisha bismillahir rahmanir rahim na mwanzo wa sura tunayotaka kuendelea. Mfano ni hivi: fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Unasimama, alafu unaunganisha bismillahir rahmanir rahim na aya ya mwanzo katika sura unayotaka kuisoma. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hii ndiyo njia ya tatu katika zile njia ambazo zinaruhusiwa. Ama njia ya nne ambayo hiyo hairuhusiwi ni njia ya kuiunganisha aya ya mwisho pamoja na bismillahi, halafu ukasimama. Unapokuja kuanza, ukaanza aya ya mwanzo katika sura ambayo unataka kuisoma. Njia hii hairuhusiwi. Mfano, tunatoa mfano ili tuweze kuifahamu vizuri kwenye utendaji, tuiepuke, sio tuifanyie kazi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Bismillahir rahmanir rahim. Njia hii hairuhusiwi kuunganisha mwisho wa sura na bismillahi halafu ukanyamaza. Hii hairuhusiwi. Halafu ukaja ukaanza tena mwanzo wa aya ya sura uliyokusudia. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Hapa hairuhusiwi. Narudia tena njia hii. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Bismillah.
Hii njia hii hairuhusiwi kuunganisha mwisho wa aya na bismillahi halafu ukanyamaza ukaja ukaanza mwanzo wa sura nyingine. Hii hairuhusiwi. Kwa nini hairuhusiwi? Hii hairuhusiwi kwa sababu wanawachuoni wanasema hii bismillahi rahmani rahimi imeletwa hasa kwa ajili ya mwanzo wa sura na wala sio mwisho. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hairuhusiwi kwa sababu mtu asiyetambua mwisho wa sura anaweza akafahamu au akajua kwamba hapo uliposimama bismillahi rahmani rahim ndiyo mwisho wa ile sura uliomalizia kusoma, wakati si sahihi. Ndugu yangu mtazamaji wangu, ni kuombe ubaki katika luninga yako tupate mapumziko mafupi, halafu tuingie katika kitengo ama kipengele cha tilawa. Tubaki pamoja.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtazamaji mtukufu, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunarudi tena kwenye kipindi chetu Jifunze Qur'ani Tukufu kinachoendeshwa na ndugu yako Sheikh Ali Asa Ali Mbaruk, mkuu wa kitengo cha dini katika shule za Ibnul Jazari. Ama kifuatacho sasa ni kipengele cha usomaji, na kama kawaida nitaanza kusoma mimi. Baada ya hapo nitakupa nafasi mtazamaji wangu na wewe uweze kusoma, halafu tuweze kuelekezana na kushauriana kutokana na kile kisomo ambacho wewe umekisoma. Sura yetu ya leo tunasoma Suratul Ikhlas. Ni sura muhimu sana, ni sura ambayo inamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo somo letu la leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Narudia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mara ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuisome Suratul Ikhlas. Kabla sijaruhusu simu yako, naomba nizungumze mambo mawili. Wasomaji wengi huwa tunatenda makosa pindi tunapoiunganisha aya ya kwanza na ya pili ya Suratul Ikhlas. Wengi huwa tunasoma hivi: Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Tunasoma kwa idhar. Hii si sahihi. Tunachotakiwa tusome, kama tumeamua kuunganisha, tunaongeza kajinuni pale chenye kasiri. Tunasoma hivi: Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Narudia, Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Ndivyo ambavyo mtu akitaka kuiunganisha aya ya kwanza na ya pili anatakiwa asome katika sura hii. Na kosa jengine ambalo limeenea ni aya ya mwisho katika tamko kufuwan ahad, kufuwa. Hapa wasomaji wengi huwa tunawasikia wanaijalia harfu ya fa kwamba ina sukun, na hii si sahihi. Ukifungua mushafu wako utaikuta harfu ya fa imepewa haraka ya dhamma. Kwa hiyo tunatakiwa tusome kufu, kufuwan ahad, na wala siyo kufan, kufwan, hapana, si sahihi. Sasa niruhusu simu yako mtazamaji wangu tuweze kushirikiana pamoja katika kipindi chetu Jifunze Qur'ani Tukufu kupitia TV yako pendwa Africa TV2. Karibu mtazamaji wangu. Karibu mtazamaji wangu kwa njia ya simu kwa namba zinazopita katika luninga yako. Kipindi ni Tujifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho kinalenga kuboresha usomaji wa Qur'ani Tukufu. Karibu mtazamaji, karibu mtazamaji. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Saidi kutoka Fuoni.
Saidi
Fuoni Zanzibar.
kutoka Zanzibar. Okay, sauti yako iko chini sana. Naam, soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashaallah, mashaallah, barakallahu fik, barakallahu fik. Huyo ni mwanangu Saidi kutoka Zanzibar. Atupate msikilizaji mwingine, tumuombe Saidi awe na sisi mpaka mwisho wa kipindi ili tuweze kumshauri vizuri katika usomaji wake. Karibu mtazamaji. Karibu mtazamaji, unapiga simu kutoka wapi na ni nani? Halo mtazamaji. Usisikilize kutumia TV yako, unaharibu mawasiliano. Tusikilizane kupitia simu, alafu baadaye utaendelea na TV yako. Karibu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ni nani kutoka wapi?
Unaongea na Abdalla Hamadi kutoka Daraja Bovu, Zanzibar.
Nakupata kwa mbali sana. Nani?
Abdalla Hamadi kutoka Daraja Bovu, Zanzibar.
Naam, Abdallah, Ustadhi Abdallah Hamadi kutoka Zanzibar pia, mashaallah.
Abdalla Hamadi.
Soma tusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashaallah, tabarakallah, mashaallah, mashaallah. Ustadhi Abdallah huyo tumuombe naye abaki nasi mpaka mwisho wa kipindi ili aweze kusikia ushauri wetu, nini tutamshauri. Tutoe nafasi kwa mtazamaji wetu mwingine. Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Salimu Omari kutoka Kikavu Chini.
Salimu Omari kutoka
Kikavu Chini.
Kitango Chini.
Ndiyo.
Iko wapi hiyo?
Kikavu Moshi.
Moshi eh?
Ndiyo.
Twende, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Masha Allah, tabarakallah, masha Allah, masha Allah. Asante sana, tuwe pamoja. Tupokee simu nyingine. Mtazamaji, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji kwenye line, assalamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Haya, ni nani kutoka wapi?
Mwanahamisi Ambukheri kutoka Donge.
Mwana Hamisi kutoka
Donge.
Donge, Zanzibar. Asante, karibu sana.
Ehe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashaallah, asante. Barakallahu fiki. Mwenyezi Mungu akufungulie ufahamu. Bi Mwana Hamisi, tumebakiwa na simu mbili, tufanye haraka. Na mtazamaji katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anjia upite.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum mtazamaji.
Halo, salamu alaikum.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Na Mariam Salim kutoka Dar es Salaam.
Mariam kutoka Dar es Salaam. Karibu. Karibu usome.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ahsant, barakallahu fik.
Sadaqallahu al-azim.
Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu Bi Mariam huyo. Tayib, tusikie simu ya mwisho hii. Naam, nani mwenye hadhi? Karibu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu. Naitwa Irshad Ishaqa, natokea kwa Magomeni. Naitwa Irshad Ishaqa.
Unaitwa nani? Ishaqa. Naam, kutoka Magomeni. Haya, karibu. Karibu usome baba. Punguza sauti, punguza sauti ya TV. Karibu usome, punguza sauti ya TV baba.
Qul huwa Allahu ahad,
Ndiyo.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Masha Allah, masha Allah. Barakallahu fik, fatahallahu alaik. Naam, nadhani hapa ndiyo sehemu yetu hii ya mwisho. Sasa tujaribu kufanya tu uchambuzi wa wasomaji wetu hawa sita kwa siku hii ya leo. Bismillahi masha Allah, bismillahi masha Allah. Kiwango cha usomaji kimekuwa vizuri tu kwa wasomaji wote, tukianza na Bwana Saidi kutoka Zanzibar. Yeye alisoma kwa uzuri sana, kwa kiwango cha hali ya juu sana, mashaallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Tatizo lake lilikuwa katika ile a'udhu billahi pamoja na bismillahi, zile re zake alikuwa akizifanya nyepesi, zote zilikuwa bismillahi rrahmani rrahim au a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wakati tunatakiwa hizi ra kwa kuwa zina fatha zote zinatakiwa zisomwe kwa uzito. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Hivi ndivyo ambazo tunaweza tukamshauri kwamba azifanyie mazoezi rea ambazo zina fatha. Lakini pia msomaji wetu wa pili Bwana Abdallah, naye pia kutoka Zanzibar, masha Allah, kwa uwezo wetu tuliokuwa nao na taaluma yetu hii chache, hatukuweza kumpata Sheikh Abdallah wapi tuweze kumshauri asahihishe. Alisoma vizuri kwa kweli, Mwenyezi Mungu ambariki na azidi kumfungulia. Twende Moshi kwa Bwana Salum. Bwana Salim yeye anaungana na Sheikh Saidi, walisoma vizuri isipokuwa kuna tatizo kidogo tu sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni katika raati, re zile zinatakiwa zisomwe kwa uzito kama tulivyofafanua kwenye kumwelekeza ndugu yetu Sheikh Saidi. Lakini pia sehemu nyingine ambayo nilisikia kana kwamba kuna tatizo katika harfu ya dal kwenye tamko yalid, lam yalid, lam yalid walam yulad. Hapa hidal ina haraka au ina sukun, lakini Sheikh Salim aliposoma yeye aliitia kasiri, lam yalidi walam. Hapana, tunatakiwa tusome kwa sukun, lam yalid walam yulad, tuigonge tu. Haya ndiyo ambayo tunaweza tukayasema kuhusiana na usomaji wa Sheikh Salim kutoka Moshi. Ama dada yetu Bi Mwana Hamisi kutoka Donge Zanzibar, yeye amesoma vizuri, lakini tatizo lipo kwenye raati kama tulivyochambua kwa Bwana Salim na kwa Bwana Saidi Abdallah. Lakini la ziada ni kwenye qalqala, ugongwaji, namna ambavyo zile hurufu alqalqala, herufi zenye kugongwa ambazo kwenye sura hii takriban kila aya kule mwisho kunatakiwa kugongwe. Yeye alikuwa ugongaji wake haujatimia viwango, kwa hiyo tutamtaka arejee vizuri aweze kugonga kwa vizuri. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hivi ndivyo anatakiwa Bi Mwana Hamisi arekebishe zile herufi za mwisho ambazo zilitakiwa zigongwe katika usomaji wa namna hiyo. Pia ndugu yetu Bi Mariam kutoka Dar es Salaam, naye vile vile alikuwa na tatizo kama hilo la qalqala, alikuwa hajazigonga. Tusharekebisha hapo, tunamuomba na yeye azigonge vizuri. Ama ukiondoa hilo, sehemu nyingine zote alisoma vizuri. Mwanangu Ishaqa yeye masha Allah alisoma kwa uzuri, alitulia vizuri, na yeye hatuna cha kumwambia nini aongeze. Tumuombee sana dua kijana huyu, Mwenyezi Mungu amfungue, lakini pia mwalimu wake naye aweze kumbariki na aendelee kumfundisha vizuri. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu kinachokujia kila siku ya Jumamosi kupitia TV hii Africa TV. Mpaka hapa hatuna la ziada, tuungane tena pamoja juma lijalo ili tuweze kuendelea na mudarasa ama usomaji wetu Huu wa Qur'ani tukufu, ibtighaan limardatillah. Baada ya hapa niseme kwamba tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee matatizo haya yaliyotuingia. Allahumma srif anna sua bima shi'ta wa kaifa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma srif anna sua bima shi'ta wa kaifa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma srif anna sua bima shi'ta wa kaifa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tukutane juma lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 0031109456001. Kwa akaunti ya Euro, account number 0031109456002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.